Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.
Tanzania leo tunaye meneja Dingano Akonde, tunakwenda kupiga naye stori mbili tatu bwana. Tumeambiwa mama mzazi wa mwanamuziki Harmonize, mama mzazi wa Harmonize anadaiwa kodi, maisha ni magumu kweli kweli, na jambo hilo amelisanua Juma Lokole. Nikaona nimtafute meneja Dingano Akonde anazungumziaje baada tu ya kauli ya Juma Lokole kusema kwamba mama mzazi wa Harmonize anaishi maisha magumu, anadaiwa kodi na amefukuzwa sehemu ambayo alikuwa anaishi. Meneja Dingano, uhali gani?
Fresh inakuwaje?
Kama kawaida.
Kama kawa.
Kwamba mama mzazi wa Harmonize anadaiwa kodi na sehemu ambayo alikuwa anaishi amefukuzwa kodi, mama huyo mzazi wa Harmonize. Meneja, unaizungumziaje hii?
Kwani wewe hujui kama mama yake Harmonize ana nyumba au hujui maandishi? Wewe unaniuliza hujui? Wewe ufahamu, unakuuliza wewe hadi yale magari ambayo kanatoa kwanza alikuwa anatoa kisiri, si mlikuwa mnaona? Si ndio? Alimpa ya kwanza na ya pili alipotoka Kenya akamchukulia nyingine, au sio? Wewe hujui? Unaniuliza. Hujui kama mama yake Harmonize ana nyumba, ana magari mawili?
Mimi sifahamu hilo.
Au unafahamu vizuri bana. Sema unataka tu labda unifukunywe kiundani. Basi kiukweli kwamba mama yake Harmonize ana nyumba, baba yake ana nyumba. Tena mzuri za kuishi, na mama yake Harmonize hajapanga. Okay, na unapanga vipi kwa nyumbani kwako? Kwani Harmonize amezaliwa wapi? Si Mtwara? Alizaliwa kwenye mbuyu au kwenye mnazi? Kwamba wazee wake hawana nyumba. Wazee wake wana nyumba zao, yeye akawajengea nyumba zake yeye kama yeye. Mwenendo mimi cha kwangu nilichokipata kama wazazi wangu hichi. Au sio bana? Maisha yanaendelea. Sasa kama kuna mpuuzi mmoja anasema kwamba mama yake Harmonize kafukuzwa kwa sababu ya kodi, I don't care, labda huo ndo mtazamo wake, lakini sisi hatuwezi kuaminishwa na hivyo vitu vya kijinga.
Labda Juma Lokole kaletewa taarifa na mtu wa karibu wa Harmonize.
Hana taarifa zozote. Taarifa zake mwacha akate viuno mbele za watu, sawa bana? Atukana tukane watu. Yeye anafanya ujinga gani? Mbona watu tunaelewa? Mambo yake binafsi hatufuatilii. Naelewa sijui.
Umetafakari kiasi gani kwa nini Juma Lokole ameingia sasa kwenye familia ya Harmonize?
Katumwa. Hawezi kukurupuka tu. Yeah. Si bado anaendelea kuharibu brand. Sawa. Wao na 2023 wamesema wanataka kufanya kazi, si ndio? Wafanye kazi. Wazazi wa nini? Sawa. Si wazazi wao wote tunaelewa tabia zao mbovu toka kipindi hiko long time ago. Au sio? Lakini basi hatugusi familia. Sisi tunagusa muziki. Unahitaji nini? Uende wapi? Au sio bana? Ya, tufanye kitu gani? Sawa bana, wao washamana Baba Levo wao umejaa kuna uchawa wao na ujinga wao wote wanaongea kwenye media, unaanza kumzungumzia mzazi wa mtu. Unazungumzia muziki. Content kitokea ni muziki, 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 battle la muziki, muziki. Sawa. Sasa huyu mchele mchele au sio bana, anakuja kwenye media anasema kwamba mama yake Harmonize amefukuzwa kodi. Inakuja akilini. Mama yake Harmonize aishi Dar es Salaam, ndio kwenye corruption za kodi. Sawa. Wewe mimi niko nyumbani nalipa vipi kodi? Au sio bana? Mama na nyumba yake. Ukiachana na nyumba yake amejengewa nyumba.
Sasa Juma Lokole kazitoa wapi hizi?
Kwani kila siku mambo anayofanya anayatoa wapi? Yes, alisema Diamond ana dhambi, au sio ndio huyu? Au unajizima dagadata na wewe? Huyu si ndio tumekaa mara mwisho akasema Diamond ana dhambi? Au sio bwana? Na wao kanifuata hapo, Diamond ana dhambi.
Yule alikuwa Isa Azam.
Isa Azam. Ndio hao hao, kwani wako wapi wote? Kwani Isa Azam na Juma Lokole wana tofauti gani? Si ndio wale wale? Au sio bwana? Yeah. Kwa hiyo mimi sioni kama wana sababu za msingi. Issue ni kwamba waongee na bosi wao wafanye kazi ili waweze na wao kuonekana. Issue ni kwamba sasa hivi upande wa pili hamna kiki, hawaonekani wale macho wao kwa sababu hamna chacho chacho yoyote. Kwa lazima umzungumzie Dogo Janja ili waweze kutrend. Unaelewa sijui? Juma Lokole si ndo ameongea juzi hapa amenunua gari sijui nini sijui nini. Sawa. Anaenda kununua gari yule. Ila akiendelea na hizi habari za kuzungumzia familia ya Harmonize, sawa, tutazungumza kila kitu. Tutazungumza vitu vyote tunavyovijua. Sawa, alafu tutaanza kutafutana.
Nani mchawi?
Alafu baridi tu. Sawa bana. Yaani fresh, lakini ikifikia mambo ya familia hiyo inakuwa too much. Na hapo inaonekana moja kwa moja mmechemka. Sababu mnashindwa sasa kumgusa Harmonize kwa njia zingine. Mmeshamgusa mmeshindwa. Mmeenda kwa Kajala mmeshindwa. Mmeenda kwa Paula mmeshindwa. Mmeenda kwa nani mmeshindwa. Mmefanya hivi mmeshindwa. Dogo akikaa Instagram yake akiandika kitu mnakurupuka. Why? Wafanye muziki mzuri.
Dogo anaimba muziki mzuri ndio maana anafuatiliwa. Sasa wao wivu wa nini? Na wao watengeze muziki mzuri utafuatiliwa. Unaelewa sijui? Kwa hiyo Juma Lokole mimi nampa pole tu. Sawa? Mungu amsamehe tu kwa sababu Juma Lokole haiko sawa kisaikolojia. Sawa? Kwa hiyo tumuombee Mungu tu aendelee kumwenzi, aendelee kumweka na tumsikize na machafu yake anayozungumza. Lakini mwisho wa siku ana pointi za msingi. Yeah.
Kwa hiyo jamaa anaongea nonsense.
Hayo si ndio maono yako? Si ndio mtazamo wako? Simu si ya kwako, bando la kwako. Sasa mimi nitakukataza vipi mimi usinitukane? Wewe tukana tu. Niambie vyote unavyotaka. Lakini mwisho wa siku nimeshafikisha ujumbe. Kwa hiyo Juma Lokole anatakiwa atulie na Juma Lokole wake. Na angekuwa mlokole ameshaokoka, lakini hawezi kuokoka kwa sababu Mwenyezi Mungu hawezi kumhitaji, wala kanisani hawezi kumhitaji, wala msikitini hawezi kumhitaji. Kikubwa aombewe. Au sio bana? Na Baba Levo ameshakwambia sisi tumeshindwa kumuombea, basi anatakiwa aombewe na watu wengine. Au sio bana?
Aombewe na mashehe,
Na mashehe na mapadi. Nani mapadi? Mapasta wale wakubwa wale, kama mchungaji nani yule, maaskofu.
askofu.
Asitoe kibanzi cha mwenzake wakati kwake anaboliti. Sasa hiyo boliti ipo siku itawaka. Ndio tutavombutua hapo.
Kwa hiyo Juma kadhalilisha familia ya Harmonize,
Sio kadhalilisha, kajidhalilisha yeye. Kwa sababu watu walishamsahau na walishakaa kimya kwa sababu sana tabia mbovu. Kwa alivyoongea vile amejikuta kwenye wewe ni mtandao unavyomtukana. Yaani watu wengine wanaongea ukweli kabisa. Yaani mtu anamwaga. Unajua zile?
anamwaga yote.
Mtu anachafua na alisha, yani kwamba wewe umefanya hivi, umefanya hivi, umeharibu familia hii, umefanya hivi, umefanya hivi. Au sio bana? Watu wamemjia juu kwa sababu I make sense kuongea ati mama yake Harmonize kafukuzwa kodi. Anaishi mjini, yani Harmonize aishi kifahari hivi alafu mama yake aishi kiboya boya. Wao wangefanya. Sio Makonde hatujafundishwa hivyo. Labda kuna makabila mengine. Sisi hatujafundishwa hivyo babu. Sawa, si chochote tunachokipata kidogo kwanza wazee. Umeelewa? Yeah. Hata mimi kama bado sijajenga cha kwanza kwanza mzee alale kwanza nyumba mzuri. Ndio sisi tulivyofundishwa. Sawa bana. Hata mimi niko mjini kunisile vizuri lakini wale wale vizuri. Umeelewa? Washanilea mpaka kufika umri huu. Umeelewa sijui? Kwa hiyo sasa hivi ni muda kwangu mimi. Ndio kama Harmonize ule muda aliokuwa nao sasa hivi ni muda wa kutunza familia na familia kubwa. Baba ana chuo cha madrasa amekirekebisha kikubwa, watu kina wanafunzi kibao mpaka sasa hivi wanafunzi wengine wanashawishika kuja kutokana na mandhari, mazingira. Au sio bana? Mzee ana ndinga hali ambacho hapana nini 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 takula nyani, au sio bana? Anavimba yani, au sio bana? Bi mkubwa anavimba na ndinga mbili, au sio bana? Anataka nini?
Sawa.
Sasa yeye anasema ana ndinga, ndinga kaitoa wapi?
Sawa. Labda wazazi wa Harmonize wanaposikia kauli za Juma Lokole kwamba wazazi wa Harmonize hawaishi pamoja, mama mzazi wa Harmonize amefukuza kodi, anaishi maisha mabaya, labda wazazi wa Harmonize wanaonaje kauli za Juma Lokole?
Harmonize ameshawaambia wazee wake kwamba huyu mtu hayuko sawa kisaikolojia. Wazee wanamsamehe tu. Tena aliniambia yule mzee alimwambia ikibidi nitamwombea tu. Si media. Ngambia kizidi nitamwombea tu mwanangu. Wewe endelea kupiga bato, andika mziki mzuri, au sio bana? Kimbiza huko kwenye media. Mambo mengine tuachie sisi.
Ni kweli kwamba mama mzazi wa Harmonize ana maisha mazuri? Hebu tuweke sawa kabisa, ana maisha mazuri mama mzazi wa Harmonize?
Tafuta kwanza hapo shingoni anavaa nini? Tafuta nguo anazovaa mama yake Harmonize. Sawa, alafu tafuta mashingoni amemwaga nini na mikononi. Shaniombea nyie. Angalia lemba la mama yake Harmonize kama Mnigeria yule mama. Au sio? Anaishi vizuri. Sasa unafikiri aishi vipi? Wewe unafikiri mama yake Harmonize ana njaa toka hapo?
Mama Harmonize kama hana njaa,
Ana njaa. Si ndio maana mimlea mwanao mpaka iko pale, akikuwa na njaa Harmonize angefika pale. Wewe vipi bana? Ana njaa nini na mashamba ya mikorosho, analima mafuta, analima kila kitu.
kafukuzwa kodi huyo, kafukuzwa kodi huyo.
Kuzwa koja na miliki mashamba ya korosho. Si kwetu, si zao letu ni korosho. Sawa, sasa unaniambia mimi nimefukuzwa kodi au niambie eti babake Dingano kafukuzwa kodi. Mimi mzee na mijengo kibao tu. Tena mingine kapangisha wala akai, yeye iko chako kana piga hela za korosho, au sio bana? Wewe utakuja mpuuzi mmoja utasema babake Dingano nimemwona kijijini.
Kwa
Nenda mjini pale alafu kaangalia matusi mzee mteremko na nini. Mwenyewe sijui. Ya, kwa hiyo si hatujafundishwa hayo mambo. Kwa hiyo tunaona wanahangaika hangaika tu akina Juma Lokole, sijui akina Msisi. Sasa Azam mwambeni sasa hivi atoe pesa. Kwa hiyo lazima waongeongea vitu ambavyo vitawapatia viewers kidogo wapate la kula. Ya, vitu kama hivyo.
Kwa hiyo Juma Lokole anatafuta kiki kwa Harmonize.
Muda mwingi tu. Si ndio ambao wanamsakama kila siku Harmonize. Issa Azam, Juma Lokole, Baba Levo, H Mama. Bwana. Hii si ndio timu Wasafi ambayo inamtukana Harmonize kila siku. Sio leo, long time ago. Wanapita kupiga mabango. Yeah. Ni watu wameachana wanapiga mabango. Sasa wao uko sawa kisaikolojia wewe, mtoto wa kiume. Unaelewa sijui. Lakini mwisho wa siku usifurahie mahusiano ya watu yanavyovunjika. Umesoma? Yale mahusiano hayakuhusu. Wewe kama mahusiano yako mbona si hatuzungumzi? Sawa. Tena mahusiano ya kitajiri ya kipesa.
Mwanamke anaondoka na gari, wewe mwanamke wako ukimwacha anaondoka na baskeli. Hata kitanda tu kinacho naambia ondoka na begi lako. Sasa hayo maisha.
Wanasema sikubali bora niangamie, wengine wanasema heri nivumilie, kwingine wapi nitapata ajira niambie, na elimu yangu ndo vile mwenzangu na mie, watoto wataishi kwenye yapi mazingira, ngimwambia bwana mkubwa nitaikosa ajira. Hey yo, this is Feruz, you can call me Kize, Kize Master, Kize Material, Untouchable, Msolopa Gaz, unacheki PTV.